Kamiti ambayo inaongoza mazishi ya Betty Bayo, kuna mahali nimesikia wameitwa wezi wa pesa, ati wanataka kukula pesa ya mazishi. Nataka tufanye hesabu kwa ile pesa imechangwa tukionanga. Tuliambiwa SHA italipa hiyo bill yenye ilikuwa imebaki pale Kenyatta. So budget ya mazishi ilikuwa 3 million. So Uhuru Kenyatta akatoa 1 million, William Samoei Ruto akatoa 1 million, Kithure Kindiki akatoa 500,000. That ukifanya kwa hesabu yako ya haraka haraka, hiyo inakuletea 2.5 million, si ni hivyo? Nataka tutafute hiyo 500K mahali iko, because kuna watu nimesikia wakitoa pesa na nawakumbuka. So Bonfire team akina Kabu, Maureen Kabu, Sara, anaitwa Sara Mtari siku hizi, walitoa 140,000 Kenya shillings nikionanga. Alafu huyu jamaa anaitwa Itumbi alitoa 130,000. So toa 30 hiyo yenye alisema ni ya kulipa hall. So chukua 100, hiyo ni 240, si ndivyo? So saa hii tumebakisha na 260,000 tunatafuta. My guys, akina Kimani Ichung'wah na timu ingine ya politicians, kuna zile pesa walisemanga wametoa, hiyo ilikuanga 700,000 walitajanga hapo. So budget ishapita, budget inaelekea 4 million. Kuna wasanii, ma celebrities wanakuja wanachanga changa, mi bado nawasikiza, alafu nasikia mimi nimetoa 20,000, mimi nimetoa 10,000, 2,000. Na pia watu wanachanga pale online. Hii pesa yote inaelekea 5 million saa hii jinsi ambavyo tunaongea, and that is not propaganda. Blue Spring ishalipwa, hii time yote watakuwa pale juu ya kamiti. So hii pesa ni ya nini? Stadium wamepatiwa free of charge. So pale nyumbani Edenville Estate, estate ya Mabombe, kanisa isha take care of everything. Let us come to education of the kids. Nataka kujua hii pesa yote inaenda wapi. Pastor Kanyari alikuwa analipia hawa watoto shule, si ni hivyo? That is the thing. Pastor Kanyari ulikuwa unalipa school fees vizuri, watoto walikuwa wanaenda international school. I know about that. Kuna ile vacation after mazishi, watoto wanataka kupelekwa mahali wapumzike, hata kama ni Diani, watulie tulie na Sarakabu asha take care of that, yani Bonfire isha take care of that. Aya, kamiti ya mazishi, hii pesa nataka mtuambie inaenda wapi? Si vibaya kujua, sisi ni wadaku, tunapenda udaku, moshene is our thing. Hata sisi tunataka kuelewa hii pesa yote mnataka kupeleka wapi? Because kila siku mnatuambia tuendelee kuchanga. Pastor Kanyari, umekuwa ukilipa school fees, hutakuwa ukilipa tena because Uhuru Kenyatta through Jomo Kenyatta Foundation wameweza kuchukua hawa watoto wote wawili wa Betty Bayo na wameamua kuwapatia full scholarship. Hiyo inamaanisha watoto kuanzia sasa watapelekwa Brook House, which is the best international school here in Kenya. Brook House, owned by Kenyatta's family. That is the best school. Many wishes to go to that particular school. You see? Sasa kuanzia hapo hadi university wataka kusoma degree hata kaa 19. Hiyo yote Kenyatta family will take care of that through Jomo Kenyatta Foundation. So my guy, ile pesa itabaki itaenda wapi? Obviously, you know Tasha atapatiwa hii pesa. Bwana ambaye ameachwa. I don't know which terminology they use to discuss these particular things, but mtu alikosa 260K akakufa because of leukemia, alafu sisi zote tuko hapo tunaomboleza. I think we should learn from this particular situation.
We need to learn something. We need to get something from this particular situation. If we are not going to learn, we will never learn. Our country itengeneze to one particular hospital for treating these particular cancer patients. Iwatengeneze tu, because sasa mkikosa kuwatengeneza kutaenda aje, my guy? Because we have seen a lot of issues to do with emergency. Kenyatta National Hospital, it is under crisis. Other hospitals are under crisis that hawezi kututibu magonjwa ingine. How? Do we have doctors who qualify to do all these particular practitioners? Or it is the hospital that doesn't have a good environment to offer these particular services? We need to ask ourselves this particular question and ask ourselves these particular questions deeply. Because tusipojiuliza haya maswali, my guy, kutakuwa na shida nyingi, shida itakuwa mingi. So let me go through your comment section nione mnasema aje. And nimeona ama ile nyama ilikuliwa kwa madhabahu weeks ago ni Bayo alikuwa anakula. Kuna mtu ameuliza hivyo. Pastor Kanyari like 3 weeks ago kuna video ilikuwa captured wakipikia nyama at the altar of their church. Sijui mnaitanga madhabahu. So I don't know if it is light. Walikuwa hata wanachoma mahindi. Yaani hiyo church imekuwa siku hizi kaa kiosk. Something that I don't know. Sijui kwako unaiona aje. You see? My guy, I also on my TikTok niliweza kuuliza swali moja. Let me read that particular post. I don't want to guess this particular question. It is cross here. Kuna swali niliwauliza. So my guy, I am going to read it by the way. Niwaulize, who do you think anafaa kukaa na watoto? Pastor Kanyari, the dramatic guy, eloquent, super media guy, ambaye her daughter is a content creator na ako tu kwa social media, au waende na Tash? Because majority of people are fearing hii social media iweze kudestroy Sky. She can be destroyed juu ya kuendelea kupost on social media. I don't know, but there is a lot of things going around that particular places. You know what? My good name is Tony and this is Tony Speed. Na hapa ni EMK EVE Media Kenya. Stay tuned.